Karibu sana na nafurahi kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza machache kuhusu marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Kwanza nitoe pole kwa familia kwa kifo hiki ambacho wote tumestuka, maana kimekuja kama ghafla. Kwa mfano mimi juzi juzi tu alikuwa anahudhuria mikutano ya chama Dodoma, ilionekana ni mzima tu, lakini ghafla tunasikia kifo chake. Ni tukio la kustua sana. Kwa hiyo nawapa pole sana familia, ndugu na jamaa wote wa marehemu. Pili, napenda kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba huu ambao ni mkubwa, unatugusa wote wa Tanzania na sa viongozi. Poleni sana kwa yote ambayo mmeyapokea na mlioendelea kushughulikia na kuweza kumpumzisha kwa amani kwa njia ya heshima iliyotukuka kulingana na mchango wake katika ujenzi wa taifa letu. Mimi nilianza kumfahamu Mheshimiwa Mkapa miaka ya 70. Kwa muda mfupi tu nilipokuwa nafanya kazi Ikulu, na yeye alikuwa Ikulu kama msaidizi wa baba wa taifa kwa kipindi kifupi tu. Hapo ndio nilianza kumfahamu. Baada ya hapo nilihama nikaenda maeneo mengine, na kuanza kumfahamu kwa karibu zaidi ni baada ya uchaguzi wa mwaka 95, ambapo katika uchaguzi huo kwa bahati nzuri nikiwa mimi ni mbunge wa jimbo la Ileje, aliniteua kuwa waziri katika serikali yake. Kwanza tukio hilo lilinishtua sana, maana sikutarajia. Na mimi kwa kawaida siasa ilikuwa eneo langu ambalo nilikamata sawa sawa. Kwa hiyo nilipoteuliwa nilishangaa ananifahamu vipi mpaka akaweza kuniteua, lakini mshukuru Mungu kwa yote ambayo yalitokea. Kwa hiyo nimekuwa waziri wa serikali yake kwa kipindi chote cha awamu ya tatu, miaka 10, kama waziri wa ardhi, makazi, maendeleo ya makazi. Katika utendaji wake wa kazi ninavyomkumbuka, alikuwa ni mtu makini, mwenye kupenda ukweli na uhakika, mwenye kufuatilia mambo na kuhakikisha kwamba yanatendeka kwa mujibu wa sheria zilizopo na kadri ambavyo inatakiwa tutekeleze majukumu yetu katika maeneo mbalimbali. Jambo moja ambalo nalikumbuka nikiwa waziri ambalo ametusaidia sana nikiwa waziri wa ardhi ni suala la rushwa katika huduma za ardhi katika taifa letu. Na kwa hiyo jambo la kwanza alilolikazania ni kwamba tuwe na sheria ambazo zitatuongoza katika kusimamia masuala ya ardhi katika nchi yetu. Ndio matokeo ya kutunga sheria za ardhi namba 4 na namba 5 za mwaka 99. Sheria zitusaidia kuweza kusimamia vizuri zaidi namna ya kutumia ardhi yetu kama rasilimali muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Na ilitusaidia sana katika kuhakikisha kwamba sheria hizo zinafuatwa na tunapata maendeleo mazuri kwa rasilimali hii muhimu ya ardhi ambayo tunayo katika maeneo yote. Kwa hiyo katika kipindi chake ndio tulianza kuanza kuhakikisha kwamba tunapima ardhi katika maeneo yote ili kila mwananchi awe na eneo lake na aweze kumilikishwa apate hati ya kimila ambayo itamsaidia katika maendeleo yake. Kwa hiyo mimi naweza kumkumbuka sana kwamba alitusaidia sana katika wizara yangu, na alikuwa ni kiongozi ambayo hataki kufuatilia siku kwa siku huyu niliyemtoa anafanya nini, mradi tu unazingatia yale ambayo alikuagiza. Na tulikuwa na miongozo maalum ya utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunafanya kazi kwa uhuru na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais.